Tarehe 23 ambapo ni siku maalum kabisa ya sensa kitaifa. Na TBC tuko katika maeneo mbalimbali, lakini hapa ni Karatu ambapo tumefika katika eneo ambapo wanaishi jamii ya Wahadzabe. Nao ni jamii ambayo ni muhimu sana kupata idadi yao, na niko na mwenyeji wangu hapa, yeye ataniambia jina lake, lakini pia atatueleza hapa ni eneo gani. Jina lako nani?
Akanabe kwa jina langu Bunga Paulo, mwenyekiti wa jamii ya Wahadzabe. Hapa ni kijiji cha Kangded. Karibuni sana.
Hapa ninyi mko tayari kuhesabiwa?
Tuko tayari kabisa, tuna furaha kubwa sana kwa sababu ya kuhesabiwa. Tunajisikia vizuri kuhesabiwa kama Watanzania wengine.
Hebu nitembeze kidogo hapa tuangalie mazingira haya, lakini pia tuzungumze kuhusiana na jamii ya Wahadzabe. Naona kuna kitoweo leo umeletewa hapa, mna furaha sana.
Kwa kweli leo tuna furaha sana kwa sababu tumeletewa vitoweo pale, kwa kweli tuna furaha. Kwanza furaha kubwa kabisa ni kuhesabiwa, na kingine ambacho kimefuata cha pili ni kupata kitoweo. Sasa tutakula, tutashiba na tutajisikia vizuri.
Kitoweo gani hichi mmepata leo?
Ni nyama ambayo ni chakula chetu kikuu kabisa.
Lakini nyinyi Wahadzabe pia mnakula mizizi ile pia inapatikana huko mizizi sasa hivi sasa? Mizizi inapatikana?
Mizizi inapatikana ila kwa shida kwa sababu ya mazingira kuingiliwa na wakulima wanapokuwa wanafungua mashamba. Sasa mizizi ile ya kuchimba inapungua, lakini bado inapatikana kidogo.
Lakini mambo yanaenda.
Na mambo yanaenda kabisa.
Sawa sawa. Basi ngoja tuendelee hapa naye mratibu wa sensa sasa wa wilaya ya Karatu. Hebu tuambie, tumefika hapa sasa kwa ajili ya kundi muhimu kabisa Wahadzabe. Hebu tuambie zoezi linaendaje kwanza tangia asubuhi hadi muda huu?
Asante ndugu mtangazaji. Naomba Kwanza kwa majina yangu matatu, naitwa Rosemary Samson Mwakibete.
Jina lako kwanza.
Mimi ni mratibu wa sensa wilaya ya Karatu. Hapa eneo tulipo sasa hivi ni kata ya Barai, kijiji cha Kangdendi, lakini eneo mahususi linaitwa Murusi. Kwa kambi ya kwa Msafiri ni kati ya kambi 17 ambazo zinapatikana Karatu za watu wa Wahadzabe. Lakini pia hii ni kambi maalum kwa sababu uhesabuji wao tofauti na maeneo mengine. Utofauti wake ni kwamba hao watu wanaishi kwa kuhamahama, pia wanaishi porini kwa kutafuta matunda pamoja na nyama pori. Kama wilaya kwa kushirikiana na mwenyekiti wa sensa ya wilaya, lakini pia na kamati ya sensa ya wilaya iliandaa mazingira maalum kwa ajili ya kuhesabu hawa watu, ikiwa ni pamoja na maandalizi ya kitoweo. Nafikiri mmeona pale tuna kitoweo ni nyama pori ambao huwa wanaipenda zaidi, lakini pia tuna matunda ambayo ni ndizi ambao pia wanapenda zaidi ili waweze kupatikana kwa urahisi. Lakini tangia jana tulipowapa taarifa viongozi wao kwamba kuna zoezi muhimu na tutakuwa na kitoweo, walianza kujikusanya toka jana, na leo asubuhi nafikiri mnaona maandalizi yapo ya kutosha. Wapo sehemu tofauti tofauti, hiki ni kituo kimojawapo, lakini tuna vituo vinne kwa wilaya hii. Kwa hiki ni kimojawapo tu.
Vituo vinne hivyo ni kwa ajili ya Wahadzabe wasema.
Hivyo vituo vinne ni kwa ajili ya Wahadzabe.
Ndio. Okay, na hapa zoezi linaendelea sasa la matayarisho ya hiyo nyama sasa. Lakini tunaye hapa mheshimiwa mkuu wa wilaya sasa, yeye ndio kama tu, yeye ndio mwenyeji sasa hapa. Yeye ndio mwenyeji hapa, mheshimiwa mkuu wa wilaya. Hebu tueleze mheshimiwa, tuko eneo muhimu kabisa hapa la Wahadzabe.
Asante sana. Naitwa Dadi Kolimba, mkuu wa wilaya ya Karatu. Maandalizi yamekwenda vizuri. Sensa kuanzia jana usiku watu wameanza kuhesabiwa kwenye mahoteli na muda huu sasa tuko katika kijiji hiki cha Kanded, kitongoji cha Murus, ambapo Wahadzabe wanaishi eneo hili, na kama ambavyo mnaona tumefanya maandalizi kama moja ya kundi ambalo wanahamahama. Tumewaletea kitoweo kwa maana ya nyama, nyama pori, lakini pamoja na matunda.
Kwa hiyo tumewapata wengi. Sasa makarani wa sensa wanafanya kazi yao ili zoezi hili la sensa liweze kwenda vizuri, liweze kukamilika.
Katika vituo hivi vya Wahadzabe ni leo tu ndio wanaendelea ama ni kila siku mpaka zoezi litakapoisha?
Utaratibu huu utaendelea mpaka zoezi litakapoisha. Tumejiandaa vizuri, nyama pori iko vizuri na matunda tunayo ya kutosha. Kwa hiyo mpaka watakapokamilika ndio tutakamilisha zoezi hili.
Hakuna Mhadzabe atakayeachwa katika zoezi hili, kwamba wote watahesabiwa. Sasa ngoja tuzungumze na mwenyeji wetu ambaye ni mkuu wa mkoa wa Arusha. Yeye ndio mwenyeji na ndio mwenye mkoa wake. Sasa atatuelezea kwa ujumla maandalizi ya sensa na zoezi zima la sensa linavyokwenda. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, karibu sana.
Niwashukuru sana TBC. Huku tuko eneo la Wahadzabe ambao ni kabila mojawapo ndani ya nchi yetu, lakini wenzetu hawa kama ambavyo mmewaona bado wako kwenye hatua za mwanzo kabisa za kijamii za kiujima, na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais mwenyewe ameelekeza kwamba tuhakikishe na jamii hii nayo na jamii zingine za aina hii zinahesabiwa katika sensa hii ya watu na makazi ya mwaka 2022. Kwa hiyo ni maelekezo yake mwenyewe Mheshimiwa Rais, na chini ya kamati ya kitaifa, chini ya Waziri Mkuu na usimamizi wa NBS, lakini mnaona jamii hii huwa na mahitaji yake, na waliomba wapatiwe nyama pori ambao ndio chakula chao. Wao wanaishi kwa kuwinda na kula matunda ya porini. Mnaona hamna kilimo huku, hamna nini, wao ni wawindaji na wanakaa kwenye mapori kama mlivyoona. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Karatu alisimamia hilo, kibali kilipelekwa Wizara ya Maliasili na Utalii. Wizara tunaishukuru sana ya Maliasili na Utalii, wamekwenda kuwinda nyati na pundamilia na nyama nyingine, na tunaona sasa sisi tumekuja kama mkoa kutizama jinsi wilaya ambavyo wamekabidhi nyama hizi na matunda. Unaona ndizi zimeletwa na matunda, na wana wilaya wanapeleka kwenye kambi kadhaa, maeneo kadhaa ambayo ndugu zetu hao Wahadzabe wapo, na tuna jamii nyingine ya Wadatoga kule Ngorongoro, nayo inahudumiwa hivyo hivyo na wilaya ya Ngorongoro. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa maelekezo yake, na sisi tunachomwahidi kwenye mkoa wa Arusha, zoezi la sensa litafanikiwa kwa ufanisi mkubwa sana. Matayarisho ni 100%. Sasa ni utendaji tuna sisi, ndio maana tunapita viongozi wa wilaya, mkoa na mpaka ngazi za chini, wote tumetawanyika kuhakikisha zoezi linaratibiwa na kufanikiwa kama Mheshimiwa Rais anavyotegemea na alivyoelekeza.
Hadi sasa katika maeneo mbalimbali zoezi linakwendaje? Kwa sababu usiku wa kuamkia leo saa 6 usiku ndio ilikuwa uzinduzi. Hadi sasa taarifa zinasemaje kwenye mkoa wako?
Mpaka sasa taarifa tulizonazo, makarani wametawanyika, wasimamizi wametawanyika, zoezi linaendelea vizuri sana. Maeneo yote ya mkoa wetu taarifa tunazipata, zoezi linaendelea vizuri sana. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi tuendelee kushirikiana na makarani na wasimamizi na viongozi wote, tuendelee kushirikiana tufanikishe zoezi hili.
Sawa, na wewe umehesabiwa kwenye kituo chako?
Na mimi nimehesabiwa leo saa 1:05 asubuhi. Baada ya kuhesabiwa ndio nimetoka kuanza safari kuja huku.
Asante sana, naamini kila mmoja atahesabiwa Asante sana.
kabisa.
Bado tunaendelea sasa, zoezi la ugawaji wa nyama sasa linaendelea hapa, na kama unavyoona tuna matunda hapa. Ehe, tuna matunda na makabidhiano sasa ya nyama hizi yanataka kufanyika na matunda haya ili makarani waweze kuendelea. Lakini kwa mbali unaona kule Wahadzabe wameshaanza kuchoma nyama sasa kwa ajili ya matumizi ya siku ya leo, lakini wakati zoezi hili likiwa linaendelea, hebu tuangalie makabidhiano kidogo na tusikilize makabidhiano ya nyama hizi.
Manakopa hawa. Haya bwana. Kwa usimamie sensa sasa.
Sawa sawa. Kwa kweli tunashukuru sana, tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa
wewe ni nani?
Naitwa Bunga Paulo, mwenyekiti wa